Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab wamevamia hoteli moja karibu na ikulu ya rais katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Mashuhuda wanasema kuwa kulikuwa na mlipuko na kurushiana risasi katika hoteli hiyo inayotumiwa na maafisa wa serikali. Waziri wa mazingira nchini humo Adam Hirs ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba amenusurika katika shambulio hilo. Maporomoko ya ardhi nchini Kamerun yamesababisha vifo vya watu 14 na kujeruhi wengine wengi siku ya Jumapili jioni katika mji mkuu wa nchi hiyo Yaounde. Vikundi vya uokoaji bado vinatafuta miili na watu walionusurika katika tukio hilo. Samba Tenzi na maelezo zaidi.
Manusura waliojeruhiwa katika tukio hilo wanapokea matibabu katika hospitali zilizo karibu. Mkuu wa mkoa huo ameahidi kupeleka kundi lingine la waokozi ili kuwahamisha watu kutoka katika eneo la tukio na kuwapeleka katika eneo salama na lenye utulivu zaidi. Hii si mara ya kwanza kwa maporomoko ya ardhi kuua watu nchini Kameruni. Tukio kama hili lilitokea mwaka 2019 ambapo watu 43 walipoteza maisha katika maporomoko ya ardhi katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo.
Na mamlaka katika mji mkuu wa Ukraine Kiev inasema wanakaribia kurejesha nishati na usambazaji wa maji katika mji huo, huku mamilioni ya watu wakihangaika kukabiliana na baridi kali baada ya Urusi kuendelea na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini humo. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema anatarajia mashambulizi mapya ya makombora katika wiki ijayo na kuonya kuwa zitakuwa na changamoto kama zile zilizosababisha kukatika kwa umeme kote nchini humo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah kutoka studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia County FM Kitui, Radio 5 Arusha na Radio